Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu, jina langu ni Zablon Macharia. Tumerejea tena kwenye awamu ya mawimbi ya wiki. Leo hii tunazungumzia kuhusu makato mapya yale ambayo serikali sasa hivi imeweza kuanzisha na inataka kuweza kupeleka bungeni makato ya 3% kwa wale ambao ni wafanyikazi wa serikali. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni mwenyekiti wa muungano wa maafisa tabibu Peterson Wachira, ili tuweze kujua maoni yake ni yepi na vile vile muungano ule ambao yeye mwenyewe anaongoza. Karibu sana na zungumza nami 0782705705. Unatazama kutoka maeneo gani hizi masuala mazima ya makato, maoni yako ni yepi? Nitakuwa nasoma jumbe zako moja baada nyingine. Peterson Wachira, karibu sana kwenye runinga ya Undugu.
Asante sana Zablon.
Asante. Naam, sasa tuanzie na hapa. Rais William Ruto hapo jana amezungumza na vyombo vya habari, ametetea sana kuhusu makato ya 3%. Mwanzo serikali inakupeleka vipi wewe kama Mkenya wa kawaida?
Asante sana. Na hili ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana kitaifa, kila mfanyakazi, kila Mkenya wa kawaida.
Naam.
Wakati hii serikali ilikuwa inataka kuingia, wakati walikuwa wanafanya kampeni, walikuja kwetu kama sisi wananchi, pia tuliketi nao kama wahudumu wa afya, na kuna mambo kadha waliweza kutuahidi. Jambo moja ilikuwa ni kuwa kila kazi itaheshimika na kila mtu atapata pesa mfukoni. Kwa sasa tunashangaa kama Wakenya, tuliambiwa pesa mfukoni, sasa tunaambiwa ile pesa tuliambiwa mweke mfukoni, nyinyi kwanza mtupatie pesa yenu. Kwa sababu sasa tunaambiwa toeni pesa mfukoni mpatie serikali. Wafanyikazi wote, sio maafisa tabibu peke yao, wamekuwa kwa hali ngumu sana. Na ni kwa sababu uchumi umeweza labda kuharibika na maisha imekuwa ni ghali mno. Mafuta iliweza ikapanda, tumeona jana pia ilipanda, tunaambiwa mwezi Juni pia itapanda, sababu tunaongezea 16%.
Na 16%.
Hiyo inamaanisha kila kitu kingine kitakuwa kinapanda. Sijui kama umejua pia sukari imepanda. Nimeona kilo 2 sasa ni 410 na 20.
Na 20.
Sasa hata tukitoka kwa unga tunaenda kwa sukari. Kuna shida mahali. Mkenya wa kawaida, awe ni mfanyakazi, awe ni watu ambao wanatutegemea, imekuwa ni vigumu sana kujikimu. Imekuwa ni vigumu kwa wengine hata kuwekelea chakula mezani.
Sasa tuzungumzie
Sasa ifikie hapo serikali inatuambia wanataka ile kidogo ambayo tuko nayo tunashindwa kujikimu, wanataka pia kuchukua. Inakuwa ni vigumu sana.
Wewe najua muungano ule ambao unaongoza kama mwenyekiti upo chini ya mwavuli wa COTU, na kufikia sasa COTU walikubaliana na serikali kwamba hata makato ya NSSF wamekubaliana. Hapo jana Rais William Ruto alisema kwamba sasa kuna makato mapya yale ambayo yameweza kujitokeza, makato ya 3%, na nikasikia wanahabari waliweza kumchokora sana, ikasemekana sasa ni makato ya kiuzalendo. Je, wewe kama mwenyekiti wa muungano wa matabibu uko tayari kuweza kukubali makato ya kiuzalendo ya 3%?
Kiuzalendo ni kusema nini? Kwa sababu wacha kwanza, ndio naelewa lakini sielewi kusema ni ya kiuzalendo ni kusema nini.
Patriotism.
Wamaanisha nalipa kuwa Mkenya? Wamaanisha nilipe ndio nijulikane mimi ni Mkenya timilifu? Sisi kama wafanyikazi, na kwanza nikukosoe kidogo, sisi hatuko chini ya muungano wa COTU.
Okay, samahani.
Hatujaweza kuingia, na sina shida na COTU, lakini niko na shida na ule msimamo waliouchukua, kwa sababu hawakuweza kukubaliana na vyama vya utetezi. Hakuna mahali walikaa na vyama vya utetezi wakakubaliana ya kwamba sisi tumekubaliana na hili. Hayo ni makubaliano baina ya yule
Francis Atwoli.
SG Francis Atwoli na rais, lakini hakuna mahali vyama vya utetezi viliketi chini na COTU vikasema tumekubali. Na tulijitokeza sisi wote kama vyama vya utetezi na tukasema sisi hatuko tayari, members wetu hawako tayari kukatwa Makato ya housing, hii ingine wanaongeza ya NHIF, na hii yenye wanasema NSSF kila mtu alipe.
Mhm.
Nikianza na haya ya nyumba, na ndio nasema kuna mahali hatuambiani ukweli.
Mhm.
Kujenga nyumba, kwa sababu hata jana kidogo kuna swali hatukujibu na rais hakujibu, labda hakuulizwa.
Mhm. Mhm.
Njia pekee ya kupata hela za kujenga hizi nyumba ni kuchukua pesa kutoka kwa mfanyikazi, kwa sababu tumeona kila mahali. Juzi amekuwa hapa Nairobi mahali Bellevue, na hizo nyumba zitakuwa ni za one of the pensioners ndio anajenga.
Bellevue. Mhm.
Ingine tuliona kuna businessman kutoka Coast ambaye ndio tuliambiwa anajenga.
Mm.
Sasa kama wanafanya private public partnership, hizi hela sisi tunachanga ni za nini? Tunaleta hela tupatie mtu wa kibinafsi ajenge nyumba alafu tuzinunue?
Mm. Swali nzuri.
Ni loan tunapatiana bila interest kwa mtu wa nyumba. Kwa hivyo haieleweki vizuri hizi pesa zinaenda kufanya nini.
Mm.
Lakini shida yetu kubwa ni kwanza watu wameshindwa kujikimu, hawana ule uwezo.
Mm.
Kwanza tuachane na maswali ya kama tunahitaji nyumba ama hatuhitaji. Tunahitaji nyumba na hatuna shida na mtu yote kutengeneza nyumba.
Mhm.
Shida yetu ni lazima uumize wafanyikazi ndio ujenge zile nyumba, ndio utengeneze zile kazi. Kama wangejitokeza wafloat ile tunaita private public partnership, waseme tunataka kujenga hizi nyumba, tungetaka mtu yoyote ambaye ako na uwezo wa kutengeneza hizi nyumba na tutauza hivi, tutauzia watu hivi, na ataweza kupatiana mortgage.
Mm. Mm.
Kuna institutions mingi sana, kuna mabenki, kuna hizo pension funds, kuna business people ambao wako na uwezo wa kujenga zile nyumba bila kuumiza wafanyikazi. Alafu ikishajengwa, mimi nitakuja ile pesa nilikuwa nalipa pale kwa rent, nitachukua mortgage na nitanunua nyumba.
Mm.
Lakini kwa sasa tunaongezewa mzigo ambao haufai.
Mm.
Kama na nilisikia jana akisema ati hata kama uko na mortgage bado wafaa kutoa, lakini unasahau huyu mtu, huu ni mzigo amebeba. Hakuchukua mortgage kwa sababu anafurahia, alichukua mortgage akajisacrifice ndio aweze kupata ile nyumba jamii yake iishi.
Mm.
Kwa sasa labda hata kujikimu ni shida, kwa sababu mshahara yake inakatwa sana, wengi wanakatwa zaidi hata ya nusu ya mshahara yao, na ako na watoto shuleni. Kwa hivyo kumuongezea hata kama ni 1,000, hiyo ni hela mingi sana. Hiyo labda inamaanisha kwake sasa budget ya unga ya chapati imeenda, hataweza kukua akinunua kwa sababu anachangia serikali.
Mm.
Kwa hivyo tunasema haijaangaliwa kikamilifu, hatujahusishwa.
Mm.
Hakuna mahali walikuja wakatuambia tungetaka kwenda kwa members wenyu kuwakata pesa, ambayo ni kando na sheria.
Mm.
Tutakuwa tunaipinga na ifikie hapo tarehe 25 mwezi huu. Sisi tunaungana kama viongozi wote wa vyama vya utetezi kwa sekta ya umma, na mtatuona tutakuwa tunatembea kwenda pale bungeni kuambia sisi tumekuja kuongea kwa niaba ya wafanyakazi wa umma na wamesema hawataki kukatwa.
Mhm. Kidogo tu hapo kabla ya kuelekea kule bungeni, taifa la Kenya hadi kufikia sasa inasemekana kwamba rais alisema kwamba wale ambao ujenzi wa nyumba ni 1% peke yake, na eti kwamba wewe yule ambaye uko na kazi, sio tu kwamba wewe ni wa maana sana, lakini wewe tu umeweza kubahatika na Mungu akakupa tu rehema na kuweza kupata ile kazi. Kuna Wakenya wengi kule ambao hawana kazi, vijana wako nyumbani wanaishi katika maisha yale ambayo ni duni, katika maeneo ya mabanda. Sasa wewe yule ambaye umeweza kubahatika uweze kuextend grace kwa kijana yule ambaye ako nyumbani asiyekuwa na pesa za kujikimu kimaisha, kukaa kwenye nyumba nzuri. Hauoni kana kwamba argument ya rais ni nzuri kwamba nyie mlio na kazi mwasaidia wale ambao hawana kazi kwa kutoa 3%?
Mwanzo, that's a very dangerous argument.
Mhm.
Very dangerous. Ni kwa nini?
Mhm.
Sasa kile rais anajaribu kufanya kama mwanasiasa tu yeyote, anajaribu sasa kupiganisha walio na kazi na wasio na kazi.
Mm.
Serikali ndio inafaa kuhakikisha inatengeneza environment ambayo inatengeneza chances za kupata kazi.
Mhm.
Ile indirect tunasema serikali inafaa kutengeneza kazi kwa vijana. Sasa serikali sababu imeshindwa, inajaribu sasa kupiganisha, kuambia ni sawa tu na ile ilifanyika South Africa ya kusema watu wa kutoka nje ndio wamekuja wakachukua kazi zetu, kwa sababu kile anasema ni walioko nje pia hizi kazi wanaweza, nyinyi mmekaa hapo, si ati pia wale wanaweza.
Mm.
Na sasa kwa sababu wanaweza, mnafaa kidogo mwachangie. Anasahau hawa watu ambao hawana kazi ni brothers wetu, ni dada zetu, ni wazazi wetu, ni ndugu zetu.
Kweli.
Sisi na ule mshahara tunalipwa, wengi tunawasaidia pia, hata tunaweka zile biashara ambazo zinaweza kuajiri wengine na kuwapatia riziki kidogo. Kwa hivyo jambo la kwanza sio kwamba aliye na kazi amebahatika ama they owe something to the other person. Kama tungetaka kufanya communism, tungeenda kama communist countries na labda tungekaa hivyo, lakini vile tunaendesha biashara yetu kama nchi, we are not communist. Na ni jukumu la serikali waliowekwa kuendesha serikali, kwa sababu alisema serikali ni sisi wote. Serikali ni sisi wote, lakini kuna wale ambao tuliweza kupigia kura na tukawaweka pale mbele kuweza kuendesha serikali na kutengeneza sera ambazo zinaendesha serikali na zinasaidia kutatua shida ambazo tuko nazo. Shida mojawapo ikiwa ni ukosefu wa ajira. Serikali kwa nchi zote, hakuna serikali ambayo ishaiweza kutengeneza kazi direct ikaweza kupatia kila mtu kazi. Serikali ikitaka kuongeza nafasi za kazi, huwa inatengeneza environment ambayo inasaidia watu kibinafsi, institutions za kibinafsi zinaweza kuongeza nafasi za kazi. Wakati Rais hayati Kibaki aliweza kuingia
Kweli.
nchi labda ilikuwa pabaya hata kuliko sasa. Lakini jambo la kwanza alifanya, aliongezea kila mfanyikazi wa umma mshahara. Na yeye alikuwa ni specialist wa economy, alikuwa economist. Kwa sababu alijua akifanya vile, na ndio maana uliona Kenya iliinuka sana. Leo hii ukiongezea mfanyakazi wa umma mshahara, umuongezee 10,000, hizo 10,000 ataenda achukue kaloni mahali, aanze biashara. Akianza biashara pale, kuna mtu ataajiri. Hiyo ni mtu amepata ajira pale. Katika ile biashara analipa pia ushuru.
Kweli.
Ana expand tax net. Na hivyo ndivyo uchumi hukuzwa. Hivyo ndivyo nafasi za kazi huongezewa. Lakini ukisema sasa tunachukua pesa kwenyu, mnakuwa maskini zaidi, serikali sasa ndio itatengeneza nafasi za kazi, haijaifanyika mahali. Ni ile mtu alisema ni kama unaingia kwa bucket alafu unajaribu kujiinua mwenyewe, hauwezi toka chini.
Hauwezi toka.
Na kwa nini nasema hivi? Wakati unachukua pesa kwa wafanyakazi, unawafanya maskini. Mwanzo hii tax tunatoa wapi? Hii VAT tunalipa wakati tunanunua bidhaa na mafuta. Sasa hii wakiongezea mafuta alafu wachukue pesa zetu, hizo magari hatutaendesha, tutaziacha nyumbani. Kwa hivyo ile tax walikuwa pate kwa mafuta hawatapata. Hii unga na hii sukari hatutaweza kununua kwa sababu hatuna hela za kununua. Hiyo tax hawatapata. Kwa hivyo baadaye ya kuongezea tax, hata tax huko mbele ambayo wataweza kuokota itakuwa inarudi chini.
Lakini hebu angalia hapa, Rais jana alisema kwamba ukilinganisha taifa la Kenya, taifa la Tunisia na taifa la Seychelles, eti kwamba ushuru wao uko juu sana kuliko wetu, ushuru wetu uko chini sana. Je, ni haki kwa maoni yako Rais kulinganisha taifa la Kenya na taifa la Tunisia jinsi ambavyo ushuru wa Kenya unavyoendelea, na ni haki kwa serikali ya Kenya kuweza kuongeza ushuru ili waweze kuongeza mapato yale ambayo yataweza kusaidia taifa liweze kukua? Kwani alisema kwamba wakati ule ambao Rais Mwai Kibaki mstaafu alikuwa anaingia mamlakani, taifa lilikuwa linakusanya takriban pesa mabilioni, lakini aliacha taifa lilikuwa linakusanya ushuru wa trilioni. Yeye anasema kwamba anatazamia kwamba taifa akiwa analiacha pengine ataweza kuwa anakusanya trilioni 4 kwenda juu. Je, hii hatua ile ambayo serikali imeweza sasa kuanzisha inawafaa nyinyi kama wale ambao ni matabibu na wale ambao wameweza kuajiriwa na serikali hii ile ambayo inamwambia kwamba nipeni 3%?
Haitufai. Na kuna tofauti. Na Mahali tofauti iko, ni kweli wote wanaweza kuwa wanaongezea ule ushuru unaweza ukaokotwa na serikali,
Mm-hmm.
lakini swali ni vipi? Kibaki aliongezea kwa kusaidia watu kufanya biashara na kupanua mahali tunaokota huu ushuru. Yeye anataka kupanua kwa kuchukua pesa mingi kwa wananchi, kufanya ile tunaita overtaxation. Kuna tofauti, hawatumii njia moja.
Mm.
Kwa hivyo hafanyi vile Kibaki alifanya. Kama wanataka ushuru uongezeke, wahakikishe Wakenya wanapata hela, wasaidie Wakenya kufungua biashara, wasaidie makampuni zingine kukuja na kufanya kazi hapa nchini, zitoe ajira, ndio kukuwe na watu wengi wanalipa ule ushuru, wasaidie watu kufanya biashara. Unajua wakati mwingine walikuwa wanasema ati mfanyikazi wa serikali asifungue biashara, na huyu kwa community, huyu ndio mtu labda ako na pesa.
Mm.
Kubalia, unajua kwa nchi zingine kama wewe ni mfanyikazi wa umma ufungue biashara, hata unapewa leave utengeneze biashara kidogo inuke, ndio ulipe ile tax na uajiri watu wengine.
Mm.
Twafaa tufanye vile vile hapa Kenya. Kama wewe ni mfanyikazi wa umma ukifungua biashara, hata unafaa ukapewa kongole kwa sababu wewe umesaidia kukuza nchi, kuajiri mtu mwingine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo sisi tumeumia. Sasa kuna hiyo housing levy, NHIF wanaongezea, sasa hii itakuwa ni 2.75% ya mshahara wako kijumla, na sio umma tu, ni wafanyakazi wote, hata wale wa kibinafsi.
Kweli.
Pia kuna NSSF, kuna ile wanatuambia sasa hata kama uko na pension nyingine lazima ukatwe hii kwa sababu serikali imesema.
Mm.
Na ile shida tuko nayo ni ati wakati rais alikuwa anatafuta kura, alikuwa anasikiza watu sana, alikuwa anashauriana sana.
Hata kidogo tu hapo kabla uingie, swali langu lilikuwa sasa linakuja hapo. Sasa hivi serikali iko na nadhani siku 80, sio siku 80, miezi kama 6 hivi au 7 tangu iweze kuingia mamlakani. Rais Ruto alipokuwa anapiga kampeni alisema kwamba yeye atahakikisha kwamba uchumi wa Kenya hadi kufikia sasa, wakati ule ambao atakuwa anaongoza taifa, utakuwa umeweza kuboreka vizuri kwa Mkenya wa kawaida. Wewe unaongoza muungano wa matabibu, maafisa matabibu. Je, sikio lako likisikiza wale ambao ni maafisa wale ambao wako chini, wanakuambia vipi kuhusu uongozi wa rais hadi kufikia sasa?
Ukweli ni kwamba watu hawajafurahia. Matarajio yalikuwa mengi.
Mm.
Mwanzo maafisa tabibu walikuwa na matarajio ya kwamba moja, wangeongezewa mshahara; ya pili, tungeweza kukuwa na solution ya haya mashida ambayo yako katika counties kuhusiana na maafisa tabibu, maneno ya promotion, maneno ya kulipwa mshahara kwa wakati ufaao.
Mm. Mm.
Na tuliweza kuomba rais aweze akaweka task force ambayo ingeangalia na ipatiane recommendation ni vipi vyema ya kufanya, ambayo hata sasa hatujaona.
Mm.
Kwa hivyo watu hawajafurahia kufikia sasa, hawajafurahia.
Mm.
Maisha imekuwa ngumu kuliko hapo mbeleni, hakuna mshahara umeongezewa, hatujaona ile njia ambayo imewekwa ya kuhakikisha inatatua yale matatizo ambayo yamekuwa kwa sekta ya afya.
Mm.
Kwa hivyo kwa sasa tunangoja kuona, lakini kwa yale ambayo tumeona hadi kwa sasa hatujafurahia, na maafisa tabibu hawakataki kukatwa pesa ya nyumba. Wanataka wao wenyewe waulizwe waseme ni vipi wangeweza kupata zile nyumba, na kwa sababu kuna njia mbadala ambazo zinaweza zikatumika kuhakikisha kuna hizi nyumba.
Mm.
Pia hawataki kuongezewa pesa ya NHIF kwa sababu hata ile ambayo imekuwa hawajaona msaada yake iko wapi.
Mm.
Na serikali yenyewe kulingana na sheria ilifaa kulipa shilingi kwa shilingi. Ile mfanyakazi analipa kwa NHIF, serikali kama mwajiri ilifaa ilipe hela inatoshana na ile.
Mm.
Pia haijafanya, tumeona wametoa kwa zile regulations wanafanya, hawataki kulipa. Kwa hivyo sisi tunasema kabla mtuongezee, mwende kwanza nyinyi mlipe, inatoshana na ile ambayo sisi tunatoa, ndio basi na sisi tutakubaliana nanyi. Na ya mwisho, NSSF.
Mhm.
Kama mimi niko na pension yangu, Na pension yangu ni ya serikali, ni ya National Treasury. Mbona uniambie lazima nilipe NSSF? Kama nataka pension ya pili, si mimi mwenyewe ndio nafaa nikae chini niseme nitaongezea pension, niende nitafute pension yangu? Kwa hivyo haya mambo ya kushurutishwa, these forceful deductions, sisi hatutaki na tutaendelea na huo msimamo, na wakitukata, kama itafikia kutukata, kwa sababu tutafanya maandamano, tutaenda bungeni, wakitukata tutaenda pia mgomo, na ikishindikana bado tutaenda hata kotini.
Hebu tuzungumzie hapa ili sasa tuweze kutamatisha katika awamu ya kwanza. Iwapo huu mswada utaweza kupitishwa bungeni, je, ndio mtaelekea mahakamani? Na kuna tetesi nyingi zile ambazo Wakenya wengi wanasema kwamba serikali ya kitaifa inashirikiana na idara ya mahakama. Ikifikia kwamba hata mahakama imeweza kupitisha hili swala, je, mtaweza kuweka vyombo vyenyu chini msema kwamba hewala, kazi sasa ni yenu?
Kwanza vile tumesema ni kwamba wakipitisha watakuwa wameitisha mgomo. Hamwezi mkatushurutisha kufanya kila kitu. This is not a dictatorship. Tunafaa tunakubaliana, tunajua tunasaidika aje, tunakuwa na makubaliano. Lakini hauwezi ukashurutisha kila mtu na force everyone when everybody is against. Ikishindikana hapo ndio tutaenda kotini. Sasa kama koti basi itakuwa tunaomba ikiwe koti inaangalia kwa kihaki, lakini kama tutaona hakuna haki kwa ule labda ile judgment wataweza kupatiana, sisi tutaketi kama vyama vya utetezi na tutaona ni njia gani ambayo tutaweza kupata. Lakini kile ningetaka kusema na ningemwomba rais, alikuwa kushauriana sana kabla aingie pale. Hata sisi alituita na tuliweza kuketi, na kuna mambo mengi tuliweza kukubaliana. Aendelee kukua wa kushauriana hata kwa sasa, ndio tutembee pamoja, na ndio hata mambo ambayo tuliweza kukubaliana aweze pia kutekeleza, kwa sababu itakuwa ni vibaya sana kama uliketi na watu mkashauriana, wakakuambia matakwa yetu ni haya, ukasema ni sawa, tutaweza na tutaweza kuyafanya, lakini ukipita daraja uende ile pande ingine, sasa unatugeuka tunakuwa sisi ni kama maadui. Hata inafikia mahali ya kuambia wasio na kazi, hawa walio na kazi ndio adui zenyu, hawataki nyinyi muweze mkanufaika. Hiyo si sawa na si mkondo mzuri kwetu kuweza kuchukua, kwa sababu kama alivyosema, hii Kenya ni yetu sisi wote, tunataka iende mbele, lakini haitaenda mbele na kuumiza ambaye aliweza kupata kazi na kuonyesha wengine ya kwamba huyu aliweza kupata kazi basi ni adui yako, ama yeye ndiye amezuia wewe ukaweza kunufaika.
Kweli. Shikilia hapo. Hiyo tupo katika awamu ya kwanza, endelea kuzungumza nami na pumzika kidogo, tutakapokuwa unarejea tutakuwa tunazungumza na Wachira. Iwapo pasi na kuandaa maandamano hayo, je, mmeweza kutafuta mbinu nyingine kama Wizara ya Afya kuzungumza na Waziri wa Afya Nakhumicha, muweze kujua kwamba kama nyie kama wale ambao ni wauguzi mtafanya vipi, na vile vile pendekezo lenyu la kuweza kuunda ile tume imefikia wapi? Napumzika, naporejea hayo na mengine mengi. Naam, karibu tena kwenye awamu ya Funga Kazi. Kipindi hewani ni Mawimbi ya Wiki. Je, tunaendelea vipi? Mjadala wetu uko vipi kuhusu masuala mazima ya makato mapya yale ambayo serikali imeanza inaweza kuendelea na jinsi ambavyo ni mswada ule ambao umeweza kupelekwa bungeni. Endelea kuzungumza nami Peterson Wachira. Hadi kufikia sasa tumezungumza mengi, lakini je, mmejaribu kuzungumza na serikali pasi na kuandaa maandamano yenyu tarehe 25? Wizara ya Fedha imeweza kupatiana ile email address ya kuweza kutuma na ile public participation. Je, wewe umeweza kujihusisha nayo kama mwenyekiti pasi na kuandaa maandamano mwanzo?
Tunatuma our proposals kwa Treasury. Pia tumeandika memorandum ambayo inaenda kwa bunge. Pande ya afya tunajaribu kutafuta waziri na wale wengine ambao wanaiongoza, ndio tuone kama tutaweza kukuwa na makubaliano. Lakini pia tunajua siasa ya Kenya, tunajua bunge yetu, na tunajua wakati mwingine msukumo wao, na tunajua kwa sasa labda Ukisikia rais akisema ni hii njia, unajua kuna uwezekano bunge itapitia ile njia. Kwa sababu na si jambo mzuri ya kwamba kwa sasa bunge yetu inaonekana labda haina ile independence sana. Inaweza kufanya mambo mingi ambayo labda serikali inataka, hata kama sisi ambao wanafaa kukua pale kuchukua maoni yetu na kukua advocates wetu hatuyataki. Kwa hivyo tumejaribu kwa kiwango ambacho tuwezacho, lakini inayobaki sasa ni ya wabunge, kwa sababu kusema ukweli wale watu ambao wataangusha Wakenya ama wawasaidie kwa sasa ni wabunge. Kama wabunge watasimama na Wakenya, basi tutakuwa pema na hayataweza kupita. Lakini wakiamua kusimama na pande ya executive, basi Wakenya watakuwa wameumia.
Nimekumbuka swali hapa lafungamana tu na hilo. Je, iwapo wabunge wataweza kupitisha huu mswada wa makato mapya, je, uko na imani na serikali kuweza kukuhifadhia makato yako 3% na 6% ya NSSF?
Sasa wajua, hii hifadhi ambayo tunaambiwa iko kwa sheria, sheria ambayo inatengenezwa na bunge na haitengenezwi wakati mwingine wowote. Inatengenezwa kwa bajeti wakati wanatafuta pesa. Tufikie hapo miaka 7 ijayo ambayo tunaambiwa ni miaka 7, uko na uhakika gani serikali haitahitaji zile pesa na walete mswada mwingine wa kubadilisha sheria vile wanafanya kupitia bajeti, ndio zile hela zisikurudie wewe, ama waendeleze hii miaka hadi 14? We don't have any assurance. Na ndio tunasema kwetu hatujaridhika. Hatujaridhika, mbona wanataka pesa zetu mwanzo? Kwa sababu kuna njia mingi za kupata zile pesa za kujenga nyumba. Ya pili, hizo pesa zetu zinafanyiwa nini? Hatuamini sana ni nyumba zinaenda kutengeza. Na ya tatu, kama ni kweli tutakuwa tunazipata zile pesa. Ukiangalia hiyo sheria inasema baada ya miaka 7 kuna ile regulation ambayo itaweza kutengenezwa na waziri anayesimamia nyumba. Na ile regulation itasema kama wewe unaweza ukapata nyumba ama huwezi pata. Kwa hivyo hata sasa tunaambiwa tuchange. Mwanzo hata hujui kama wewe uko kwa ile category ya kupata nyumba ama ile ambayo haipati. Kama hutaweza kupata nyumba, kuna njia mbili ama tatu unaweza kupeleka zile pesa zako. Moja, unaweza achia mtu. Ya pili, unaweza amua kuchukua mortgage na ununue nyumba. Ya tatu, unaweza waambia nipatieni hela zangu. Sasa kama utawapatia, utasema unataka hela zako, hakuna interest unapata. Hiyo tunadanganywa. Kwa sababu sheria imesema, kwanza haijasema hii pesa yako itakuwa na interest, hakuna mahali iko kwa sheria. Na pia inasema zile pesa zako ukipatiwa itaweza kukatwa ushuru kulingana na ile rate ambayo inatumika kwa ule mwaka. Kwa hivyo kama ulikuwa unalipa the highest utakuwa umeaccumulate 420,000. Ile hela yako itachukuliwa, wataangalia 420,000 ina attract tax ya pesa ngapi. Kama ni 33% wataifanya na 33%, utapewa ile ingine. Utakuwa unapoteza hela.
Kweli. Je, hapo tu kwa imani ya kuhifadhiwa pesa zako na serikali, wewe unaona vipi hadi kufikia sasa serikali, je, inapaswa kuchukua mkondo mwingine pengine? Je, unaona kana kwamba serikali inatafuta pesa kwa kuweza kuanzisha makato yenu ama wanataka kujenga nyumba? Je, ni ushuru wanautaka ama tu wanataka kujengea watu nyumba? Unaamini hapo?
Hiyo ndio nimekuwa nikisema. Sisi tunaona ni kama kwamba wanatafuta hela za kitu kingine, wanatafuta nyumba tu kama njia ya kupata zile pesa, kwa sababu kuna njia zingine ambazo zinawezekana na ambazo hazitatumia pesa za serikali za kujenga nyumba. Kuuliza Zablon, kwa sasa kuna shida kubwa sana ya watu kuweza kuweka chakula mezani, kupata tu chakula ya kula. Watu wengi wanaumia sana kule Northeastern na kwingine. Imekuwaje nyumba Ndio sasa ikakuwa inakuja hata mbele ya watu kupata lishe bora, ikakuja ikapita hata kuhakikisha watoto wetu wote wanaweza wakasoma, sababu sasa tumeona tunarudisha zile karo ambazo hazikuwa na kwenda mbele, inamaanisha ile right ambayo ilikuwa ya kuhakikisha kila mtu anasoma haipo.
Kweli. Kwa hivyo unasema kwamba serikali imeweza kuja na jina jipya pasi kusema ushuru, wao wanasema housing, lakini haya tutazungumza hayo tu na siku nyingine. Lakini sasa tukiwa tunamalizia, wale ambao unaongoza kule mashinani, uhusiano wenyu kama muungano na serikali za kaunti, hasa kuhusu malipo yao, mshahara wao kuweza kulipwa wakati ule ambao unaofaa. Je, ushirikiano bado wenyu uko vipi?
Hauko sawa sawa. Kulingana na sheria, wakati mnatengeneza chama cha utetezi kama hichi chetu Kenya Union of Clinical Officers, mnaenda pale kwa mwajiri wenyu, mnakuwa na makubaliano ya kwamba hiki ndicho chama cha utetezi ambacho kitakuwa kinatetea wafanyikazi wetu, na mnaweza kutia sahihi. Hayo tulifanya mwaka wa 2017, 2019. Na hapo hapo, kwa sababu sheria imesema mkishakubaliana hiki ndio chama kitakuwa kinatetea wafanyikazi hapa, mnaanza kufanya ule mkataba wa jumla ama ambao tunaita collective bargaining agreement, ambayo huwa inaonyesha hao wafanyikazi watakuwa wanalipwa hela ngapi, mshahara wao utakuwa hela ngapi, utakuwa unalipwa lini, pahali wanafanyia kazi tutapaangalia kivipi, kwa sababu kuna sheria pia ya pahali pa kufanyia kazi. Pia itakuwa inaangalia ni vipi tutahakikisha wako na usalama wanapofanya ile kazi. Na umeona visa vya maneno ya afya ya akili yameweza kuibuka sana, haswa kwa wahudumu wa afya, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo haifanyiki vilivyo kulingana na ile environment ambayo tunafanyia kazi. Haya yote yanaweza kuwekwa kwa ule mkataba wa jumla, na ndio tukitia sahihi, wewe unawekwa kotini, unakuwa ni kama sheria. Sisi tumekuwa tukijadiliana, tukifanya negotiations kutoka mwaka wa 2019 hadi wa leo, na ni kwa sababu serikali imekuwa ikiweka vigezo vingi kuzuia kuweza kumalizia ule mkataba. Na kawaida nchini Kenya tuko na ile tunaita CBA cycle, na CBA cycle inaenda kwa miaka 4, kumaanisha tumenegotiate moja imepita miaka 4, tulifaa tumalize itumike kwa miaka 4, alafu tuanze tuongelee ingine ambayo itatupeleka miaka ingine 4.
4.
Sasa tumenegotiate imepita miaka 4, sasa hii 2023 to 2026 tumeanza another CBA cycle. Na ndio tunasema sasa hatuwezi kubali tuendelee kuongea. Lazima tuweze kumaliza, tuweke sahihi, tuweze kuiregister kotini. Ndio kwa hii cycle ingine sasa pia members wetu waweze kuenjoy ile CBA, na ndio hata serikali iweze ikaongezea mishahara. Wahudumu wa afya hawajaongezewa hela kwa miaka 7 ambayo imepita. Inflation imekuwa ikipanda, na ndio tunasema sasa sisi ni maskini kuliko miaka 7 iliyopita. Kama ulikuwa na 100 mwaka wa 2017 ama 2019, hiyo 100 leo equivalent yake ni kama shilingi 70 hivi. Hizi zingine zote zimeenda na inflation.
Kweli.
Kumaanisha kama tulikuwa tunapata mshahara wa 10,000, bado tunapata 10,000. Hiyo ni sawa na 7,000 tukiangalia kwa leo.
Maisha imeendelea juu sana.
Imeenda juu sana. Kwa hivyo tuna haki ya kuitisha, na tumepatia serikali kupitia Wizara ya Afya na serikali za ugatuzi zote 47, tumewapatia makataa ya siku 60. Sheria inasema tuwapatie siku 7, lakini tumesema tunataka kuwapatia muda wa kutosha ndio tuweze kusikizana na tusiende mgomo.
Je, mmezungumza na Council of Governors kuweza kujua jinsi ambavyo wale ambao mnaoongoza mwanzo mshahara wao unaweza kupatikana?
Tumewapatia siku 60.
Kwa sababu tuliweza kuona juzi yule ambaye anaongoza madaktari waliweza kuwa na kikao na mwenyekiti wa baraza la magavana, Yule ambaye anasimamia masuala mazima ya afya, gavana wa Embu, gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Je, pia nyinyi mweze kuzungumza na viongozi kama wale, mweze kukubaliana jinsi ambavyo maafisa wenu watakuwa wanalipwa vizuri na mazingira yao yako sawa?
Tumeandika barua mingi sana, tumewatafuta, hatujaweza kukuwa na kikao na wao. Na unajua ile shida tuko nayo hapa, na ndio shida iko Kenya. Kama hakuna crisis, hakuna mtu anafanya kazi yake. Kwa sababu tulikuwa tunataka tuongee bila kuwashurutisha, ndio tuone kama tutaweza kurekebisha mambo, tusiende tukaingia kwa mgomo. Wale madaktari waliweza kukutana wakati walipatiana mgomo, ikafika wanaenda kwa mgomo. Ndio maana wamekuwa wakikutana. Sisi tumepatiana makataa ya siku 60. Fuatilia, tutakuwa tunaambia nchi kwa kila wiki mbili, tutakuwa tunaambia vile kama tumeongea ama kama hatujaongea. Na naweza kuambia asilimia kubwa ni kwamba hawataongea hadi pale mwisho ambapo tunaenda mgomo. Na hiyo ndio shida tuko nayo. Lazima wafanyakazi wafike kwenda mgomo, ndio serikali ama zile institutions za serikali ambazo zinafaa kukuwa zikijadiliana na wao zikuje kwa meza.
Kwa hivyo mgomo ndio suluhu. Lakini sasa kulikuwa na wosia na mapendekezo yenu kuweza kuingia katika tume, mweze kuunda tume ili tume ile ambayo itakuwa inashughulikia masuala mazima ya afya. Je, mkondo huu umefikia wapi hadi kufikia sasa?
Kwanza tuanze na mbona tulitaka tume. Tuliangalia tukaona kwamba kuna shida mingi ambazo ziko chini ya ugatuzi na pia ziko kwa serikali kuu. Na hizi shida ni vile tunaweza kuangalia wahudumu wetu wa afya. Na kwa kweli kufikia sasa imekuwa ni vigumu sana kwa serikali za ugatuzi kuweza kuangalia maslahi ya wahudumu wa afya vyema. Mishahara inakawia, watu hawapandishwi ngazi ile promotions.
Vyo.
Unapata kurudi shule ni shida, na pia hata kuajiri ni shida. Ndio maana unapata Wizara ya Afya saa hii ndio inaajiri, inawatuma kwa zile counties. Lakini wengi wanalipwa hapa. Kuna waliweza kuajiri maafisa karibu 10,000 mwaka wa 2020. Na kwa hivyo tunasema kama sisi wote tunaona kuna shida mahali, ni nini tunaweza tukaleta ambayo itaweza kuangalia maslahi ya wahudumu wa afya? Ndio hii maneno ya mgomo, maneno pia ya wahudumu wa afya kupata shida za kiakili na wengine hata kujitoa uhai, basi yaondoke. Na unajua wakati afya yangu ya akili haiko vyema kama mhudumu wa afya, pia wewe nikikuona uko na shida, kwa sababu sitakuona vilivyo, na labda shida yako hata itaenda ikakuwa mbaya, ukatumia pesa mingi huko mbele, ama wengine hata wakaweza kuaga. Na ndio wakati mwingine hata wengine wanasema labda wauguzi wetu wanaongea vibaya sana pale kazini, ni kwa sababu ya depression bwana.
Kweli. Msongo wa mawazo.
Sasa ndio. Kwa hivyo ile tulikuwa tunaonelea hiyo ilikuwa sisi tulikuwa tumeona kama ile ndio jawabu, ndio solution. Na tulikuwa tunasema kuna uwezekano wa kutengeneza tume ambayo inaheshimu ugatuzi, ambayo itakuwa inaajiri, inalipa mishahara, lakini inakutuma kwa kaunti fulani. Kaunti kwanza ndio wanaitisha, wanasema sisi tunahitaji maafisa tabibu 10. Basi ile tume ina ajiri 10, inawapatia, inawalipa mishahara, na ukiwa kule ndani wanaweza kupeleka katika hospitali yoyote wale serikali ya ugatuzi yenyewe, lakini mshahara yako inatoka juu.
Kweli.
Kama tuko na system moja ya kulipa mishahara, system ya kulipa mishahara ya sekta ya umma ni moja, IPPD. Mbona basi hizi pesa zipelekwe kwa kaunti ndio tena ilipe kupitia ile system? Wafanyikazi wote ni wa Kenya. Mbona Treasury ikilipa mshahara isilipe Mkenya yoyote ambaye anafanya kazi ya serikali?
Naam, sasa tufungie hapa. Rais jana alisema kwamba ni wakati wa kila mmoja aweze kujifunga mshipi. Je, nyie mko tayari kujifunga mshipi?
Tumekuwa tukijifunga mshipi kutoka kitambo sana, na matarajio yetu ilikuwa sasa tutaweza kuachilia mshipi kidogo, kwa sababu tulidhani serikali inayokuja inakuja kutusaidia.
Ni hasla.
Lakini sasa vile tumeona sasa hao ndio wanataka kutuua kabisa. Tulinyonga kitambo, Kama watatuambia tunyonge mshipi kabisa, sasa watakuwa wanatunyonga tunakufa kabisa.
Sisemi kitu. Nadhani imekuwa ni fursa nzuri kuzungumza nawe Peterson Wachira, na ni matumaini yetu kwamba serikali pengine itamsikiza kilio chenu na maafisa tabibu pengine wataweza kupokea mshahara wao wakati ufaao, kwani ndugu zetu kule mashinani.
Asante.
Nafungia kazi hapo hadi wiki nyingine tuweze kujua yale ambayo ataweza kujiri wiki hii nzima, alafu siku ya Jumatatu ya wiki ijayo tuweze kufika hapa na mgeni mwingine. Mimi ni Zablon Macharia, hadi wakati huo, kwa heri.